Yes, Online TV ndio ambayo unaitazama hivi sasa, na hivi sasa ni wakati wa wanamichezo kuzungumza jambo letu kubwa hii leo, lakini kubwa zaidi ni kuelekea mchezo hapo kesho, mchezo mkubwa zaidi kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini. Nazungumzia Orlando Pirates dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo wa mkondo wa pili kwa maana second leg ligi kuu soka kandanda ya Afrika Kusini. Mpaka hivi sasa gepu la alama ama utofauti wa alama kati ya nafasi ya kwanza na ya pili uko ifuatavyo. Nafasi ya kwanza ni Mamelodi Sundowns kwenye michezo 22 alama 58. Orlando Pirates nafasi ya pili kwenye michezo 18 alama 40. Kwa unaweza calculate hapo gepu liko vipi, lakini so far so good. Mamelodi Sundowns wanafanya vizuri sana michezo ya karibuni, lakini Orlando Pirates wao performance yao ama tunaita upambanaji uwanjani umeshuka ghafla. Sijajua shida ni nini. Wengi wanasema inawezekana pengine kukosekana kwa Monnapule Saleng Kenneth kuna waathiri kiasi chake, japo mimi siwezi nikakubaliana sana na hicho kitu, lakini inawezekana pia ikawa ni sababu. Lakini hapo kesho mimi binafsi nategemea mchezo mzuri zaidi kuliko ule wa kwanza, kwa sababu ule mchezo wa kwanza, mchezo ambao Mamelodi walibuka na ushindi wa mabao 4-1, ni mchezo ambao ulionekana huko upande mmoja, yani Mamelodi Sundowns waliucheza mpira mwingi kuliko Orlando Pirates. Kwa hiyo kesho nategemea kwamba Orlando Pirates wataimprove kwenye baadhi ya maeneo kama weaknesses walizoziona kwenye michezo iliyopita, ukiwemo ule ambao ulipigwa pale Loftus Versfeld Stadium ule wa 4-1. Mchezo uliopita Orlando Pirates walitoka sare ya bila kufungana, yani 0-0 mbele ya matajiri wa jiji la Stellenbosch, nazungumzia FC Stellenbosch. Na kesho itakuwa ni wakati mwingine tena kujiuliza mbele ya Mamelodi Sundowns Football Club saa 10:30 kwa saa za Tanzania. Mpaka hivi sasa ni kama Orlando Pirates wamekwisha kata tamaa na ubingwa wa Premier League, lakini still wako na Nedbank Cup kwenye mikono yao ambayo bila shaka wako hatua nusu finali, lakini vile vile wako quarter finals, robo finali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini vile vile mikononi wanalo kombe la MTN 8 ambalo walilibeba mwaka uliopita kwa maana 2024, msimu mpya wakati unaanza tu ile miezi mitatu ya mwanzo. Kwa hiyo binafsi nategemea mchezo mzuri sana kama nilivyokwisha kusema hapo awali. Mbinu za makocha zitaamua. Sasa hivi Miguel Cardoso anaonekana na yeye anataka kuizoea ligi, anaingiza wachezaji wapya, anabadilisha badilisha, lakini still timu inashinda. Lakini Jose Riveiro Orlando Pirates na yeye pia anajitahidi wakati fulani, lakini ndio hivyo, kuna wakati wachezaji wanamwangusha. Lakini mwisho wa siku tunachohitaji pengine ni kuona mpira wa kiushindani, ili pengine na wenyewe uwe ni miongoni mwa michezo mikubwa kutoa ule wa Soweto Derby pale South Africa. Lakini cha kuongezea zaidi, kwa wale ambao wako jirani na Afrika Kusini wasogee pale FNB Stadium, itakuwa ni saa 9:30 kwa saa za huko Afrika Kusini. Lakini kwa sisi ambao tuko Tanzania, Kenya na nchi za jirani hapa za Afrika Mashariki na Kati, unaweza ukasogea kwenye kibanda umiza ama ukaingia kwenye simu yako mkononi, then ukaangalia hiyo access ya kutazama mchezo wa Orlando Pirates dhidi ya Mamelodi Sundowns mubashara, wazungu wanaita live. Mimi sina la ziada. Edibili Gaston Ndawala ndiye ambaye nimekuletea simulizi fupi kuelekea mchezo hapo kesho, mchezo ambao inasemekana kwamba ama inaelezwa ama inawezekana ukawa na ushindani kwa asilimia kubwa zaidi kuliko ule mchezo wa mkondo wa kwanza. Asante kwa kutazama. Kama ndo mara yako ya kwanza unakutana na posti kutoka kwenye channel hii, basi subscribe kwanza ili siku nyingine nikipost.